Sheria ya usimamizi wa mahakama, sheria namba 4 ya mwaka 2011, kifungu cha 50 na 51. Kamati za maadili za mahakama za mikoa na wilaya zinapaswa kuwepo kila mkoa na kila wilaya. Ndugu zangu wajumbe, kamati hizi ndiyo jicho la Tume ya Utumishi wa Mahakama katika kusimamia, kuendeleza na kudumisha maadili ya utumishi wa umma na mahakama ili kufanya uwe wenye kutukuka na kuwa na heshima na kuvutia. Kwa msingi huo, kamati zinazo wajibu mkubwa wa kuishauri Tume ya Utumishi wa Mahakama kuhusu uzingatiaji wa maadili ya utumishi kwa maafisa wa mahakama ili maafisa wote waweze kutoa huduma iliyo bora na nafuu na huduma inayopatikana muda wote na wakati wote. Ndugu zangu washiriki ambao tumekusanyika leo, nimeelezwa kuwa mafunzo haya ya leo kwa wajumbe wa kamati za maadili kwa ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya katika mkoa wetu wa Singida pamoja na wilaya zake ni mwendelezo wa jitihada za tume yetu ya utumishi wa mahakama katika kuendelea kuwapa elimu wajumbe wa kamati zote nchini. Na kwa mwaka huu wa fedha 2021-2022 mafunzo haya yameanza kutolewa katika mkoa wa Morogoro, Dodoma na sasa wamefika kwetu mkoa wa Singida, na wakitoka hapa wataelekea mkoa wa Shinyanga na Simiyu. Ndugu zangu washiriki, tumeona ratiba ya mafunzo haya kwamba mada zitakazotolewa zitahusu muundo, majukumu na mamlaka ya Tume ya Utumishi wa Mahakama pamoja na kamati za maadili ya maafisa ya mahakama za mkoa na wilaya. Naamini sana mafunzo haya yanatokana na mada hizi, mtayapokea kwa umakini mkubwa, mtauliza mambo mengi na kujifunza na mtaelimishwa vya kutosha, lengo likiwa ni kuhakikisha mnatoka hapa mkiwa mmebobea katika utekelezaji wa majukumu yenu. Ndugu zangu washiriki, kamati hizi zina msaada mkubwa sana, hasa katika suala zima la kusimamia maadili ya mahakimu wetu. Naipongeza Tume ya Utumishi wa Mahakama kwa kuona umuhimu wa kujenga uwezo wa kamati za maadili, kwani kwa kufanya hivyo kutaziwezesha kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kwa ufanisi zaidi. Tunawaomba muendelee kufanya kazi hii kwa uadilifu ili kuzijengea heshima kamati zetu, lakini pia kuisaidia tume kutoa maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Ndugu zangu wajumbe na washiriki, kama ilivyoelezwa katika maelezo ya utangulizi ambayo amesomwa hapa na mama yetu Mama Mtei, changamoto nyingi, kamati hizi zina changamoto nyingi, ikiwemo ya wananchi walio wengi kutokujua uwepo wao. Na katika maeneo mengi kamati hizi zipo, lakini wananchi hawajui kama kamati zipo, hivyo kushindwa kuwasilisha malalamiko yao dhidi ya maafisa wa mahakama wanaokiuka maadili ya utendaji kazi. Uzoefu umeonyesha kuwa licha ya kamati kuwepo tangu miaka ya nyuma, malalamiko yaliyowasilishwa kwenye kamati ni machache sana, na sio kwamba huko katika maeneo yetu ya kazi hakuna malalamiko. Malalamiko yapo, lakini mwananchi anatambua wapi apeleke malalamiko hayo. Na ndio maana ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya ku break the ice, kuondoa hii vacuum ambayo ipo. Lakini tume inaendelea na kazi kubwa ya kutoa elimu kama hapa tulipo, lakini wenzetu hao wameenda mbali zaidi kwa kutoa elimu kwa njia ya redio na televisheni, makongamano na kutumia vipeperushi na machapisho mbalimbali kama ambavyo leo baadhi mtaweza kuyaona na kuyapata. Ndugu zangu washiriki, hali halisi inaonyesha kuwa mahakimu wengi wanaoajiriwa katika mahakama zetu ni mahakimu vijana, na mahakimu wanajikita katika mazingira ya kijamii yenye ushindani wa kimaisha, hali inayowalazimisha kujitafutia mali kwa njia mbalimbali ambayo inawafanya wakiuke maadili yao ya kiutumishi. Tunaiomba tume na mahakama ziendelee kutoa mafunzo kuhusu maadili ya kazi kwa maafisa wa mahakama. Aidha, kamati nazo zitumie fursa chache zitakazopatikana za kuwaelimisha ili kujiepusha na ukiukwaji huo ili waweze kuwa watumishi bora na watumishi wenye uadilifu mkubwa.
Ndugu zangu washiriki wa mafunzo, napenda ieleweke kuwa suala la kusimamia uadilifu wa afisa wa mahakama au kuchunguza pale anapolalamikiwa kwa ukiukwaji wa maadili si kuingilia uhuru wa mahakama. Nimefarijika kusikia kuwa suala hili lipo katika mada za mafunzo hayo, hivyo mtapata muda wa kujifunza kwa undani zaidi, na sisi tuna imani kuwa mada hizi zitatosha kutujengea uwezo mzuri ili tuweze kutenda haki inayotakiwa. Ni imani yangu kuwa endapo kamati hizi zitafanya kazi kwa ufanisi unaotakiwa na baada ya wananchi kuelimishwa vya kutosha juu ya kuwepo kwa kamati na majukumu yake, maadili ya utendaji kazi wa mahakimu na watumishi yataboreka zaidi. Jamii itapata faraja kubwa iwapo mahakimu watafanya kazi kwa kuzingatia maadili ya kazi zao na hivyo kutuwezesha wananchi kupata haki zao za kisheria kwa wakati unaotakiwa. Ndugu zangu washiriki mafunzo haya, nimefahamishwa kuwa mwezeshaji wa mafunzo haya Mheshimiwa Jaji Ilvin Mugeta, jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Temeke, yeye ana uzoefu wa zaidi ya miaka 6 katika utoaji wa mafunzo ya aina hii na katika maeneo tofauti tofauti yanayohusu shughuli za mahakama. Hivyo ni imani yangu kuwa lengo lililokusudiwa na tume kwa maana ya kupata elimu litafikiwa pasipo na matatizo. Maana mwezeshaji wetu mbali na kuwa jaji wa Mahakama Kuu, bali ni mbobezi katika kutoa elimu na haswa hii inayohusu maadili. Ndugu zangu, ni mategemeo yangu binafsi, serikali, Mahakama ya Tanzania, Tume ya Utumishi wa Mahakama na jamii inayotegemea huduma ya kamati hizi, kwamba mafunzo haya yatawasaidia katika kuboresha utendaji kazi ndani ya kamati hizi kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Katibu Tawala wa mkoa wetu, na mimi kwa kuwa nimepata nafasi ya kumwakilisha mkuu wa mkoa, niruhusu niseme pia machache. Ndugu zangu washiriki,